Na mara baada ya mchezo kumalizika, timu ya Yanga imerejea hotelini hapa Marriott Protea Hotel, na mara baada ya kufika hapa tunakutana tena na mwenyeji wetu, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ali Shaban Kamwe, atuambie namna ambavyo mchezo ameuona, lakini yako mengi sana ambayo yamejitokeza kwenye mchezo leo. Tutazungumza naye, naye atatuambia kinaga ubaga. Mwenyekiti wa wasemaji, hongereni sana kwa mchezo mzuri. Isivyo bahati mechi imemalizika mabao 2-1. Kwa jicho lako la kitaalam, nafahamu licha ya kwamba ni msemaji, lakini pia ndani yake una uchambuzi. Karibu sana, mchezo ulikuwaje?
Unalifahamu hilo eh?
E, nalifahamu.
Eh, safi sana.
Nafahamu kwamba pia una leseni C.
Sio leseni C ya kuendesha gari, leseni C ya ukocha.
Ah, ni leseni C ya ukocha. Okay, sawa sawa. E bana, nimeona mechi nzuri ilikuwa, isivyo bahati Yanga wamepoteza hii leo, lakini una furaha mpwite mpwite. Imekuwaje furaha hii, inasababishwa na nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi nzuri ambayo imechezwa siku ya leo. Tulisema toka mwanzo tunakuja kufata kipimo kikubwa kwa ajili ya kupima pia malengo makubwa ambayo tuko nayo kwa msimu unaofuatia. Timu yetu imefanya pre-season yake, ukiangalia ni kama wiki moja hivi na nusu. Leo tumecheza mechi ya kwanza kabisa ya kirafiki na tumetest tactically, tunafananaje, tumetest pia wachezaji wetu muunganiko wake unakuwaje, na bahati nzuri tumetest dhidi ya timu kubwa. Tumetest yote hayo dhidi ya Augsburg. Unapopoteza mchezo 2-1 dhidi ya Augsburg ukiwa umetrain wiki moja na nusu, unakwenda mechi yako ya kwanza ya pre-season, ni jambo zuri na ninaamini kila mwana Yanga ameridhika na performance ya timu na technical staff kama walivyosema, bado kuna chumba cha kuimprove kwa maana ya kuzidi kuimarika kuwa bora zaidi. Yale ambayo tumeyachukua leo kama masomo tutakwenda nayo kwenye mchezo unaofuatia, tutakwenda nao kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tuna improve zaidi na zaidi na zaidi. Tuliwaambia sisi msimu huu unaokwenda kuanza wa 24 25, malengo yetu tena sio kuwa timu ya kusindikiza watu kwenye Champions League. Malengo yetu ni kuwa timu ya kusindikizwa mpaka mwisho tuchukue ubingwa wa Afrika. Leo nafikiri mmeona kipimo, mmeona wenyewe Augsburg namna ambavyo tumepishana nao. Ukiangalia takwimu ambazo Azam TV mmeziweka, sisi tumekuwa na attempt nyingi za kufunga magoli kuliko wao. Tumekuwa na umecheza fouls nyingi sana of course kuliko sisi, walikuwa wanajaribu kukat mashambulizi yetu. Tume shot on target, tumepishana shot on target moja tu, 6-5. Kiharaka haraka hivyo unaweza kufikiri ni mechi ya Augsburg na Borussia Dortmund kwa haraka haraka hivi. Lakini Augsburg na Young Africans takwimu zimeonyesha mechi ilikuwa ni 50-50 kwa maana ya kupishana. Kwa hiyo hizi timu nyingine za Afrika zitakuwa nilikwambia juzi zitakuwa zinaendelea kujipimia zenyewe. Zitakuwa zinajipimia kwamba level ya Yanga inaelekea wapi, na inshallah tutakapokuja kuresume msimu kuanza sasa ndio watajua sisi kazi yetu, kasi yetu imefikia wapi.
Sawa, waambie sasa wanayanga, mara baada ya mechi hii ya leo kumalizika, Yanga ni lini tena wanashuka dimbani na ni kipi ambacho kinafuata?
Kwanza kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans, timu yenu mmeanza kuiona, na mahala ambako huwa panahitajika kuwekewa nguvu kwenye timu yetu ni dua zenu tu. Timu nzuri kama hii hasadi zinakuwa nyingi, chuki chuki, roho mbaya roho mbaya, krosho krosho, roho mbaya mbaya, nyeusi nyeusi zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo hawa wachezaji wetu mliwaona hawa wanahitaji sana dua zenu na sala zenu, waweze Mwenyezi Mungu aweze kuwakinga. Tukiikinga hii timu vizuri ikiwa salama, naamini kabisa sio tu level hii hapa, sisi msimu unaokuja tena ule tutakwenda kushiriki klabu bingwa ya dunia. Umeelewa? Tukitoka hapa tunakwenda klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo dua ziongezeke. Kuhusu ratiba, tuna mechi nyingine tarehe 24 dhidi ya TS Galaxy. Mechi hii ilikuwa ni closed door, haionyeshwi na haina mashabiki. Lakini waambie wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kwa nazungumza hapa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, kwa mahaba makubwa aliyokuwa nayo kwenu nyinyi, kwa sababu unajua sasa hivi baada ya Yanga kucheza leo mahospitalini kuna watu wamepata nafuu, Kuna watu walikuwa na shidashida kidogo za ndoa, matatizo yameanza kupungua. Siku moja tu mechi ya Yanga imechezwa.
Yaani imekuwa sehemu ya tiba.
Ni sehemu ya tiba ya taifa letu. Watu walikuwa na migogoro migogoro ya kifamilia, wanagombea sijui mali za urithi na nini, wameitazama tu Yanga na kila mtu amekuwa na furaha. Kwa hiyo tunapambana na TS Galaxy, tunawaomba na mechi tarehe 24 basi mashabiki wasiwepo, lakini hii mechi ionekane, ili tuendelee kutoa tiba kule nyumbani, tuendelee kutoa tiba Afrika, watu waendelee kuenjoy kuiona Young Africans.
Na hii inachezwa kwenye uwanja gani?
Uwanja ambao tulifanyia mazoezi, tulikwenda kwenye uwanja wa training jana ndio mechi itachezwa pale. Kwa hiyo tunawaomba kama watatukubalia, basi nyumbani pale pale Azam TV, Azam Sports 1, wao watakwenda kupata burudani. Kwa hiyo tunasubiri hayo maombi yao kama watatukubalia. Baada ya hapo sasa mchezo huo tutaondoka kuelekea Johannesburg kwenda Free State kwenda kucheza mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza huku Mpumalanga pia ni mashindano na leo kombe limeonekana uwanjani. Kwa nini Yanga hakai mpaka mwisho? Unaelewa eh? Watu wanajiuliza sana kwa nini Yanga anacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili ya training alafu anaondoka. Hatima ya lile kombe ni vipi? Makubaliano ambayo tukubaliana nao sisi tusha saini mkataba na Kaizer Chiefs kucheza Toyota Cup tarehe 28 na hawa mechi za pili ni tarehe 27. Kimahesabu huwezi ukacheza mechi tarehe 27 hapa alafu ukatoka hapo ukacheza mechi nyingine tarehe 28 ya Toyota Cup. Kwa hiyo tuliwaomba toka mwanzo kama wangeweza kurudisha tarehe nyuma, tarehe 20 tucheze leo alafu tarehe 25 tutwange tena, lakini mambo yakashindikana. Kwa hiyo hii tumecheza mechi ya kwanza for the sake of kufanya mashindano kuwa na mvuto. Unajua Augsburg angekuja hapa alafu angefungua mechi ya kwanza bila Yanga. Hivi imagine mechi ya leo Augsburg angecheza na timu nyingine ambayo sio Yanga, pengine mashindano angepoteza mvuto. Kwa hiyo tukakubaliana tufungue, tukate utepe wa haya mashindano, watu waone ubora wake, waone ukubwa wa hii tournament, alafu si tuondoke. Kwa mechi ya pili mechi tu ya mazoezi, na tunawaomba sana. Yaani sisi Yanga hatupendi siri. Sababu tunacheza na timu kubwa, hatupendi kujificha jificha. Ukiwa una uwezo wa kuandaa timu vizuri, unatamani mechi yako ionekane. Ukiwa una timu ya kuungaunga, timu ya mchongo, timu ya vivulana vivulana hivi, ndio unatafuta wahudumu wa hoteli, unawakabidhi jezi, mnacheza, alafu unaanza kuficha matokeo. Lakini sisi timu yetu tunakuja popote, uwanja wowote, na kamera zije hata 1000, watu watuangalie, sababu uwezo upo Sheikh.
Mara nyingi wewe umekuwa ni mzee wa code. Kwenye hila Jumanne tayari umeifungua code. Kwenye mashindano haya ya Mpumalanga umeweka bayana. Tuyazungumze mashindano ya Toyota. Kule mtakuwa mna michezo mingapi?
Kule mchezo ni mmoja tu dhidi ya Kaizer Chiefs.
Na kwa nini mchezo mmoja?
Ni mfumo wa mashindano yenyewe. Timu ni mbili tu, of course ni mara ya kwanza anachezwa, kwa hiyo timu ni mbili tu, Yanga na Kaizer Chiefs. Na sisi tulitamani, yani tukirudi nyumbani kwenda kwenye wiki ya wananchi tuingie na makombe mawili siku hiyo. Tuwe na kombe la Mpumalanga huku, tuwe na kombe la Toyota. Hii tayari kwa mujibu wa mashindano hatuwezi kuingia nalo, lakini tunatamani turudi kwenye kilele cha wiki ya wananchi tuwe tayari tuna kombe moja. Unajua pre-season hizi tournament timu kubwa zinacheza sana. Unafuatilia utaona Man City anacheza huko, PSG anacheza na Yanga tunacheza huko. Ukicheza mechi za kujificha jificha kama nilivyokuambia na wahudumu hudumu wa hoteli, ndio unaweza ukarudi nyumbani kwenye mabegi umeficha mataulo, umeficha ndala za hoteli kwa sababu huna uwezo, huwezi kucheza mechi ya kugombea kombe. Unacheza mechi kujificha jificha, mwisho wa siku wachezaji wako baada ya kufikiria mpira wanaanza kuiba mataulo ya hoteli, wanaanza kuiba ndala, sabuni warudi nazo nyumbani. Sisi tunataka turudi nyumbani na kombe la Toyota Cup. Tumelibeba, tunaingia nalo kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Bana, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe. Mimi macho yangu ya nyama nimemshuhudia Jean Othos Baleke hii leo akifunga bao kwa upande wa Yanga, lakini kwa maneno ya msemaji wa Yanga, yule si Jumanne, yule si Jean Othos Baleke, bali ni Jumanne kwa macho ya kwenye moyo wake na macho ya vipenzi vya Yanga. Tumalize na hili. Jana tulizungumza na ukaniambia kuhusiana na usajili kwamba bado, lakini nimetazama kwenye kalenda nimeona dirisha la usajili linakaribia kufungwa. Unasemaje?
Dirisha la CAF linafungwa leo. Na mimi sikukwambia kwamba hatujakamilisha usajili, nikwambia hatujatambulisha watu. Tulishamaliza usajili, tunakwenda kwenye process za kutambulisha sasa wachezaji. Tunatafuta namna gani nzuri ya kutambulisha hao wachezaji. Kwanza leo umemuona Aziz Andabwile, jezi namba 2 mgongoni.
Mtu wa maana yule.
Si ameingia kipindi cha pili?
Umemuona Duke Abuya. Sasa wale Augsburg kwa ambao hawafuatilii timu ya kipindi cha pili ambao tumekaribia kuikoolesha damu, ile timu ndio timu ya kwanza ya Augsburg. Ile ya kwanza iliyoanza ndio timu yao B. Hii ya kipindi cha pili iliyokuja ile ndio senior timu yao, ndio timu kweli ile, na ndio Max alikaribia kabisa kuhakikisha wanakooa damu wale wote.
Ngoma imekula nginja ile.
Tumewakimbiza vibaya mno, sababu ukiangalia ile mechi shehe, tumegongesha mwamba mara ngapi? Mara mbili. Kuna attempt alifanya Aziz, kuna attempt amefanya Jumanne Baleke, kuna attempt amefanya Maxi Mpia Nzengeli. Tulikuwa tunajaribu kuwa, unajua sisi kipindi cha pili kilivyofika, tumecheza kipindi cha kwanza wakatufunga moja, turudi vyumbani, kocha akawaambia wachezaji kwamba hawa wamekuja kushindana, hakuna tena mambo ya friendly game, tukafungue sabunduki twende nao. Ndio muda ambao ulimuona Max